Yes, hello, karibu sana tena kwenye channel yetu hii ya Nuhu Online TV, na haya hapa message ambayo unaiona ni message ambayo nilikuwa ninaomba mchango kutoka kwa Edgar John. Oh, nimeandikia habari ndugu yangu mpendwa, natumai unaendelea vyema. Nilikuwa nikiomba mchango, akasema usijali bro. Nikamtumia akaunti yangu ya Binance, yani ID ya Binance ili aweze kunitumia dola 10. Sasa tayari zimekwisha kuingia na hapa kitu ambacho kimebaki nitakwenda kwenye Binance, nitafungua kwenye Binance niweze kuangalia maana yake amenitumia dola 10 ya mchango kwa ajili ya harusi. Nitakuja kwenye Binance as you see, tabonyeza na baada ya kubonyeza okay, thanks very much, asante na Mungu akubariki. Baada ya kuiona sasa, mimi nataka kuitoa kwenye Binance. Yeye hakutaka kutumia kwenye line kwa sababu hela yake pia ilikuwa kwenye Binance. Nitakuja hapa kwenye trade, nitakuja kubonyeza hapo ili niweze kutoa pesa ambayo imo hiyo dola 10 ametumia mchango hapa, kisha nitakuja kwenye peer to peer. Hapa ni jinsi ya kutoa hela. Sasa kuna watu walikuwa wanajiuliza, sasa unatoaje huku mawakala wapo au? Sasa wapo huku mawakala ni wengi sana. Sasa tutasubiri network kidogo hapa, ngoja niiwashe. Kumbe nilikuwa sijawasha network, lakini ndo hapo hapo tulipofika tutaona mawakala, na hapa unapopaona maana yake ni buy. Kama unataka kununua kwake sawa, kama unataka kumtumia hela ili ya kutumia dola, basi utaingia hapo. Lakini sasa sisi tunakuja sell, tunataka tuuze ambazo zipo kwenye USDT. Tunakuja hapo hivi alafu tuna confirm tu sawa. Tunakuja kuangalia mawakala wanauza dola 1 kwa shilingi ngapi. Kuna huyu hapa anaitwa Moaj anauza dola 1 kwa shilingi 2499, lakini kuna huyu hapa 2498. Wako wengi mawakala hivi sasa. Mi kwa sababu tayari nimeshajisajili na nimeweka Vodacom namba, nitakuja kubonyeza hapa hivi sell, maanake ninataka kuuza kwa Vodacom sawa. Na au unaweza ukaangalia huyu anatumia dakika ngapi? Huyu anatumia dakika 45. Dakika 45 ni nyingi sana. Mimi nataka mtu ambaye atawahi kunitumia. Huyu siwezi nikaenda kwake, kwa hiyo nitakuja kwa huyu hapa. Na ukitaka kujua kama yuko online, basi utaangalia haka ka kijani haka, utajua kabisa huyu yupo online, manake nitabonyeza sawa. Tabonyeza huyu na huyu hapa anatumia dakika 15 tu anakuingizia hela, lakini huyu inaonekana kuna muda anakuwa busy, anatumia dakika 45. Tunaachana naye, tunakuja kubonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo sasa, kwa sababu mimi kuna dola 10 ambazo yule rafiki yangu amenitumia, nitabonyeza, maanake nitaona kiasi ambacho kipo na kiasi ambacho kitakuwepo itakuwa ni 25,139, na jina langu nadhani unaona linaitwa Nuhu Godfrey sawa. Na huyu jamaa tunamwona yuko online kabisa sawa. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, mimi nitakuja kubonyeza neno place hii hapa hivi, nadhani unaiona sawa, hii hapa place order. Nikifanya hivyo, manake nampa notification ili aweze kunitumia kwenye simu, na baada ya hapo, kwa sababu line yangu ipo kwenye simu ndogo ya Tecno, basi utasikia SMS kama itaingia, kituma muamala itakuwa safi sana, na ninaweza nikakuonyesha muamala ambao utakuwa umeingia kwenye simu hapa. Asante, tabonyeza na baada ya kubonyeza nitakuja kubonyeza yes I know. Na baada ya kubonyeza hapa, maanake tunasubiri kwanza atutumie hela, na baada ya kututumia basi ile hela, manake hapa kwa hiki hapa kitawaka sawa, itakuwa kama hichi kijani, haya maneno ambayo yapo kwa kijani, haya ambayo unayaona, yani maana yake haya maneno, hii rangi kama ya udongo itakuja hapa, itakuja hapa payment received. Hapa siwezi nikabonyeza na sina mbinu yote ya kuweza kubonyeza. Kwa hiyo baada ya kuniingizia kiasi cha shilingi hii hapa 25,000, basi mimi ndipo nitakuja kubonyeza hapa kwamba tayari nimekwisha kupokea shilingi 25,000. Tutasubiri kwanza hivi halafu ataendelea. Mfano hapa unaweza ukaona kwamba bado yuko na labda anafanya oda atakulipa, ila utasikia tu kwenye simu inaingia, na baada ya kuingia basi itakwenda kwenye kamera hivi, Nitapiga picha uweze kuona kabisa kiasi ambacho kitakuwa kimeingia kwenye hii simu. Tutasubiri kwanza, au unaweza ukaja hapa ili uweze kuongea naye, ili uweze kumchatisha, mwambie nimekwisha kutuma, nimesubiri order. Sawa, unaweza kuja hapa hivi, na nadhani ameweka na namba yake. Kama utahitaji kumpigia basi unaweza ukampigia kwa namba zake hizi hapa. Na baada ya kumpigia sasa, unaweza kuongea naye kumwambia kwamba bwana, tayari mimi kuna muamala nimefanya, naomba uniingizie hela. Naweza nikamsalimia kama hapa, habari yako. Sawa. Baada ya kumsalimia basi kama yuko online atanijibu, lakini inatuonyesha kabisa kwamba huyu mtu yupo online. Yes, okay. Nadhani amefanya tayari, has made the order. Utasikia kwenye simu inalia. Yes, utasikia kwenye simu inalia. Ngoja tusubiri kwa sababu ya mtandao hivi, tasubiri. Nadhani hapa unaona, lakini siwezi kubonyeza kwa sababu yes, unasikia. Nadhani unasikia, na kiasi ambacho kimeingia ni shilingi 25,000. Naweza nikaja hapa kuangalia, naweza nikaja kuangalia, naweza nikaja kuangalia. Yes, naweza nikapiga kamera hivi uweze kuona. Tingia kwenye kamera, kamera iko wapi? Hii hapa hivi, nataka uweze kuona. Yes, nadhani unaona shilingi 25,000. Nasema ameweka shilingi 25,000 kutoka kwa Method Joseph Sambala. Sawa, na salio lako ni hilo hapo 25,139. Nadhani umeiona. Cha muhimu pia usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Nuhu Online TV ili kwa kila video ambazo nitakuwa nimeupload basi wa kwanza kuipata. Pia usisahau kulike na kucomment. Na baada ya kupokea sasa, mimi nitakuja kubonyeza hapa kwenye neno payment received kuwa tayari nimepokea. Kale kamshale ambako nimekwambia ilikuwa ni hapa hivi, afu mimi nitapabonyeza maanake nataka kuthibitisha. Yes, okay, nitathibitisha hapa I have received au I verify that the payment of hiyo hapo kiasi has been received from Benedict Method Sambala. Zaona hiyo, naweza nikabonyeza, na baada ya kubonyeza hapo nitakuja kuconfirm release kuwa tayari kiasi changu cha pesa kimeweza kuingia kwenye line yangu. Nitabonyeza hivi. Baada ya kubonyeza itaniletea uthibitisho niweze kuthibitisha. Sasa huu ni ulinzi ambao mtu yeyote hawezi akatoa hela hivi hivi. Kuna email, kuna kodi ambazo zinatumwa kwenye email, pia kuna app ambayo inaitwa Authenticator app. Naweza nikabonyeza ili tuende kuangalia hizo kodi ni zipi, zinakaa zinabadilika kila muda. Authenticator app ni hii hapa, lazima uwe nayo kisha kuwa na Binance, na nadhani unaiona. Baada ya kuiona hiyo nitaibonyeza. Pia nitakuta kuna kodi ambazo zipo na kodi zenyewe huwa zinakaa zinabadilika, lakini ndo hizi hapa, basi nitazikopi na tasubiri yes, zimekopi. Nitakuja hapa nitapesti ili waniwekee tiki, tapesti. Yes, nadhani tiki unaiona hii hapa, na baada ya kuverify hapo nitaenda pia kwenye Gmail. Nadhani unaona email hiyo hapo, nitakwenda kwenye Gmail. Yes, Sambala ndo vile tumechat naye. Nitakuja kwenye Gmail hapa hivi ili kuchukua ile kodi. Sasa nikaangalia, yes, hii hapa kodi ni hizi hapa, nitazikopi. Huwa zinakuja baada ya kufanya order. Nitakuja na baada ya kubonyeza hapa nitaziweka. Baada ya kuweka basi ita verify. Nadhani unaona tayari kiasi cha shilingi 25,139 tayari kimeuzwa na kimepokelewa kwangu kabisa. Nadhani unaona kiasi kimeingia. Basi mimi nitakuja kwenye comment hapa ili niweze kusema kwamba huyu yuko vizuri, huyu mtu tampa positive. Angekuwa hayuko vizuri, basi nitasema bright and friendly. Thank you very much. Na baada ya kumaliza hapo basi, kumbuka kwenye Binance ilikuwa ni dola 10. Tunakwenda kuangalia, je, imebaki ngapi? Je, tumeuza kweli au ni uongo? Tawa, tutakuja kuangalia kiasi ambacho kimebaki kwenye Binance.
Yes, tutasubiri hivi. Nadhani unaona kiasi ambacho kipo dola 0.3, manake hakuna hela tena. Kwa hiyo hii hapa ni njia ambayo nilikuwa nakuelekeza jinsi ya kutoa pesa kwenye Binance. Asante sana kwa kufuatilia channel hii ya Nuhu Online TV. Cha muhimu sana kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video hii hapa ili uweze kupata video nyingine ambazo zitakuwa zimefuata. Mimi ni Nuhu na hii hapa ni Nuhu Online TV. Kwa heri.